Akamwambia, alipomuona akamwambia, mama, umefunguliwa kwenye udhaifu wako. Kuanzia sasa kifungo chako kimelegezwa. Akaweka mkono juu yake. Yule mama akanyoka mara hiyo. Hebu niambie furaha aliyokuwa nayo kubwa sana. Yesu alimwombea yule mama, kapona ndani ya kanisa, kapeleka uzima, kapeleka neno Mungu la kweli, kapeleka faraja kwa familia ile. Lakini makuhani wanamwambia, wanakasirika. Lakini jambo la muhimu, Yesu alimwombea yule mama si kwa kutaka fedha, si kwa kumpa maji ya kunywa, wala mafuta, wala vitambaa, wala chumvi. Alimwambia tu, kwa jina la Yesu nyanyuka uende. Na ndio maombi ya Yesu Biblia nzima, kwa jina la Yesu nyanyuka uende. Hakuna maji pale, akuomba pesa kutoka kwa wale watu, akutafuta chumvi kuweka kwenye viti, akutafuta vitambaa kuwekea watu, akuwafunika kwa nguo. Leo kuna maombi ya ajabu duniani yameendelea mpaka unashangaa ni nini hiki kitu. Watumishi wa leo wengi wamekuwa wanatumika kwa ajili ya kutafuta fedha, hawana huruma na wale kondoo, hawashughuliki na wale kondoo, wanatafuta sadaka tu peke yake, lakini hawana huruma hawa watu wanaumwa. Ndio maana unaona leo unaumwa, kanisa ukifika kabla ya kuombea, lete dola 30, lete dola 40, lete dola kadha wa kadha, lete hiki, lete kile. Hakuna maombi yasiyo na fedha. Wengine wamepigwa hela mpaka dola 1000, 2000. Namkumbuka mtu mmoja katika state mojawapo hapa ametuma maombi huko Afrika, wakamwambia dola 2000. Amehangaika kwenda kuzitafuta. Anahangaika kwenda kuzitafuta. Tunakutana naye kwenye mkutano, anasema baba, nimeambiwa dola 2000, nimeshalipa 1000, natafuta nyingine. Anahangaika. Ukamwambia unataka kuwa mzima, Biblia haiko hivyo. Hizi hela zako unaibiwa kwa sababu ni mjinga, ulijui neno. Tangu lini watu wanaombea kwa hela? Tangu lini Biblia nzima Yesu anaomba anawatoza watu hela? Tazama ukaone wapi Yesu alitaka hela. Hawa wahubiri wa leo sio wa Mungu, hawa wanakudanganya. Maombezi ni bure. Haleluya. Haleluya. Piga mikono mbele za Bwana. Ukipiga mikono hivi unawaamsha waliolala. Kuna mwingine neno la Mungu kama hivi likiendelea ameshachoka kurukaruka hapa. Sasa anaona ndio mahali pa kusinzia. Lakini tukiwa tunapiga mikono tunamwamsha kidogo. Haleluya. Piga mikono tena mbele za Yesu. Haleluya. Wameamka. Sasa sikiliza. Yesu Biblia nzima aliombea watu bure. Ukiona watu wanakutoza hela kwenye dhehebu lako, kwenye dini yako, ujue hawa hawakutokana na Mungu pase. Wanasema Biblia inasema katika Luka 4.